Heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa karima. Karibu sana Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazidan ma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Majalis Ramadhania, kipindi ambacho vikao vya Ramadhani ambacho kinawajia kila siku saa 11, na leo ikiwa tunatarajia insha Allah pengine leo tutaangalia mwezi alafu kesho ama kesho kutwa huenda ikawa ni siku kuu, na ndio maana tupo hapa na mkurugenzi wetu Sheikh wetu Sheikh Muharram Idris Mwaita kwa sababu kuu moja tu, kuifahamu zakatul fitr, kwa sababu ndio muda wake. Sheikh, karibu sana, upate nafasi wasalimie watazamaji wetu kwanza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba katika kipindi hiki baadaye tutaweza kupokea simu zenu. Ukiona swali lolote katika mazungumzo yetu, ukiona swali ambalo utaona halijajibiwa, kwa sababu tutaingia ndani katika zakatul fitri kuielezea kwa undani zaidi. Kwa hivyo ukiwa kuna swali lolote ambalo linakutatiza kuhusiana na zakatul fitri, namna inavyotolewa, kwa watu gani, ni kiwango gani, kila kitu ambacho ungependa kukiuliza kuhusiana na zakatul fitri, basi huu ndio muda wake. Tuko hapa mubashara. Wale ambao wapo nje ya nchi na pengine hawana salio la kupiga, unaweza ukatutumia ujumbe kupitia njia ya WhatsApp. Wale ambao wanatazama kupitia njia ya Facebook, unaweza ukaandika kwenye comment hapo swali lako, alafu tutalipitia. Na vile vile unaweza ukapiga simu kupitia njia ya WhatsApp. Na wale wapo ndani ya Tanzania, nambari zetu za simu zitakuwa ni zenye kupita hapo baadaye insha Allah. Sheikh, karibu sana. Tunatarajia insha Allah kuna watu kesho, leo wamekamilisha 30, na kuna watu leo wanaangalia mwezi wapo utaonekana, kesho itakuwa ni wenye kufuturu, ni wenye kufungua. Kwa hivyo tumefikia kikomo cha Ramadhani na alhamdulillah tumeweza kufunga kwa salama mpaka tulipofikia hapa. Lakini kuna hili jambo ambalo lipo kila baada ya Ramadhani, na sisi ni wajibu wetu kulizungumzia, ingawa kila Ramadhani linazungumzwa, lakini bado elimu haijafika pale tunapopataka, kwa sababu bado maswali yanakuwa mengi kuhusiana na zakatul fitr. Tuanzie moja kwa moja kwenye masala ya kuifahamu zakatul fitr, kwa sababu mtu anaweza akawa anaisikia lakini haifahamu, anajua tu labda ni sadaka watu wanatoa, watu wanapangisha watu line. Zakatul fitr ni nini Sheikh? Tuanzie hapa kwanza.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hapa tulipofika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubalie yale machache tuliyoyafanya katika ibada na tusamehe pale ambapo tumekosea, kwani bado makosa tunayo.
Amin. Naam.
Ama kuhusiana na swali aliloniuliza Sheikh Abubakar, zakatul fitri ni nini? Kwanza neno zaka linafahamika, nataka tutoe maelezo ya kawaida sana, sio yale ya kielimu sana. Zaka inajulikana, zaka ni nini? Sasa hii imetajwa kwamba ni zakatul fitri, halafu tuna neno jingine linaitwa Eidul Fitri. Tunaona hapo mahusiano Zakatul fitri na Eidul Fitri.
Sawa sawa. Fitr.
Ukijua maana ya Eidul Fitri tayari ushajua maana ya zakatul fitri. Sasa Eidul Fitri wanasema ni idi ya kufungua. Kufungua nini? Sasa tulikuwa tunafunga, baada ya kumaliza kufunga tunakuwa na idi. Idi hii ni idi ya kufungua baada ya kutekeleza ibada tukufu kabisa somo ya Ramadhani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo zakatul fitri nayo ni zaka ya kufungua, kwa maana kwamba ni zaka inayohusiana na ibada ya somo. Baada ya kumaliza ibada ya somo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka katika sheria kwamba watu watoe zaka ambayo ni zakatul fitri, zaka ya kufungua. Maana tumemaliza mfungo mtukufu wa Ramadhani, kuna zaka maalum kwa ajili ya Ramadhani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Sheikh, tukija katika malengo moja kwa moja, kwa sababu tushatuambia ni zaka kwa ajili ya kufungua.
Naam.
Kwenye Eid sisi tunasherekea kwa sababu ya kumaliza ibada, ndio maana tunasherekea Eidul Fitr.
Ndio. Naam.
Na je, zakatul fitr lengo lake kuu hasa ni nini Sheikh?
Zakatul fitri kwa mujibu wa mafundisho ina malengo mawili makubwa.
Sawa sawa.
Lengo la kwanza, Mtume anasema ni tuhratan lisaimi. Lengo la pili, wa tu'matan lilmasakin, kumtaharisha mfungaji na kuwalisha maskini.
Sawa sawa, kumtahirisha mfungaji, tuje hapa kwanza.
Kumtaharisha mfungaji, saumu kama ibada nyingine zinafanywa na wanadamu. Waislamu ni wanadamu. Katika kuzifanya ibada zozote zile kutakuwa na kasoro kasoro kulingana na ubinadamu wetu. Utakosea hapa, uta nini hapa. Kama ibada ya saumu, ibada ya saumu ni ibada ngumu, kwa sababu ibada ya saumu ni ibada ambayo inatufundisha kuishi Kiislamu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka, tuwe wacha Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inatubana kufanya baadhi ya mambo ambayo ni halali kwetu ili kuzizoesha nafsi zetu. Sasa unapozuiwa kufanya vitu ambavyo kwako wewe ni halali, jua ni pagumu kidogo.
Sawa sawa.
Sasa katika hali hii makosa yanakuwepo, makosa yanakuwa mengi. Kwa hiyo tuhratan lisaimi ni kumsafisha mfungaji kutokana na makosa yaliyoingia katika ibada yake ya saumu.
Okay.
Wanasema ni kama vile sijdatu sahwi katika swala. Unaposwali alafu pakatokea tokea vurugu vurugu fulani, katika maelekezo ya kurekebisha swala ile, mwisho unaambiwa ufanyeje?
Yote sijui sasa.
Usujudu sijdatu sahwi, sijda mbili zile kufuta yale makosa makosa ambayo yameingia katika ibada yako. Vile vile zakatul fitri ni sawa sawa na sijdatu sahwi katika swala, kwa maana inakuja na kufutafuta na kurekebisha zile kasoro zilizojitokeza katika ibada zetu za somo. Unaweza ukafunga, unajua miji yetu hii, unatoka ukiingia mabarabarani huko watu wako kawaida tu, wale wanakula, wale wamevaa nguo za ovyo, utajikuta tayari ushaangalia huku, mara umekumbuka oh, ni swaimu, unarudisha uso chini. Haya yote ni makosa makosa, sawa. Tunayafutaje ili ibada zetu ziende zikiwa kamili? Kwa kulipa zakatul fitri kwa yule atakayekuwa na uwezo. Ikiwa huna uwezo, basi zakatul fitri si wajibu kwako. Na kuhusu makosa hayo utayafanyaje? Wewe fanya tu istighfar, muombe Mwenyezi Mungu akukubalie ibada yako, na mapungufu hayo Mwenyezi Mungu atayasamehe inshallah.
Sawa sawa. Na umesema na maskini.
Na tu'matan lilmasakin, kuwalisha maskini.
Tayeb.
Kuwalisha maskini siku hii ya Idi. Siku ya Idi ni siku ya furaha, ni siku ambayo kila mmoja anatamani apate muda wa kukaa na familia yake wafurahi.
Ndio.
Anatamani hata amwalike rafiki yake, jamaa yake wa karibu, siku ya furaha. Kwa hiyo zakatul fitri inawawezesha maskini na wao kufurahi kwenye Idi kama wanavyofurahi watu wengine. Hata kama mtu ana rafiki yake atamwambia bwana, kesho bwana uje nyumbani bwana uje unywe chai, ana uhakika ashapata zakatul fitri. Ndio maana yake. Kwa hiyo yeye ajitosheleze, yeye na familia yake waweze kufurahi. Hilo ndio lengo la zakatul fitri.
Sawa sawa. Najua watu wengi wanataka niulize ni bahasha ama si bahasha. Tutakuja hapo pole pole tu, yani pole pole tutakuja hapo. Muda wake sasa Sheikh. Zakatul fitr tunaitoa lini?
Kuna wakati, nyakati ziko za aina mbili za kutoa zakatul fitri. Kuna ule wakati ambao sasa hapo ndio wajibu, huruhusiwi kuvuka nje ya hapo. Ni wakati wujub, ni kabla ya swala ya Idi.
Okay.
Na tukisema kabla ya swala ya Idi, tabaa lazima itakuwa ni kabla ya swala ya Idi katika sehemu husika, kwa sababu unaweza ukakaa sehemu huko uliko wewe ukashtukia watu Dar es Salaam huku Idi ishakwisha, nyinyi kule ndio imamu ndio anaenda msikitini, hata hutuba bado.
Washa swali.
Usifuate Idi ya Dar es Salaam, Idi ya hapo ulipo.
Okay.
Pale ulipo hapaja swaliwa Idi, huo ni wakati wa kutoa zakatul fitri. Huu ni wakati wujub, kabla ya swala, kwa sababu ukipita tu huo muda watu wakiswali tu tayari zakatul fitri umeshaikosa.
Subhanallah.
Ama waktul jawaz, wakati ambao ni inaruhusiwa kutoa, wanawachuoni wanatuambia ni siku moja au mbili kabla ya Idi.
Kwa hivyo leo mtu anaweza.
Leo mtu anaweza akatoa zakatul fitri.
Aha. Sawa sawa. Okay.
Tuje kwenye kiwango sasa Sheikh, kwa sababu kiwango nao pia ni muhimu, mtu ajue anatoa kiwango gani.
Naam. Kiwango cha zakatul fitri ni pishi, swaun, pishi.
Pishi. Ehe. Sasa hebu tuelezee pishi ni nini, kwa sababu
Pishi hiki ni kipimo, vipimo vya zamani. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kunatumika hiyo pishi, lakini wanawachuoni wetu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe kheri, wametusaidia kwa kutuletea karibu pishi inafanana na kiasi gani katika vipimo vya sasa hivi. Wanasema kwamba pishi ni sawa na kilo 2 na gramu 40. Kilo 2 na gramu 40.
Kilo 2 na gramu 40. Okay.
Sasa kilo 2 na gramu 40, hii ndio pishi moja kwa wanasema kwa pishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo mtu anatakiwa kila mmoja atoe pishi moja nini, kilo 2 na gramu 40.
Kilo 2 na gramu 40. Ndio.
Sasa kwa sababu unajua sikupima gramu 40 inaweza kuwa tabu kidogo.
Ndio.
50 sawa ipo, kwa sababu robo ina mawe mawili. Kwa sisi zamani tulivyokuwa tunauza maduka, kwa mawe yalikuwa yamekaa hivi. Robo kilo ambayo ni gramu 250, kuna jiwe la gramu 200, alafu kuna kijiwe kidogo cha gramu 50.
Ndio. Sawa sawa.
Unaweka pamoja, hiyo ndio robo. Alafu jiwe la nusu ni jiwe moja, la kilo ni moja mpaka mwisho.
Na nusu.
Sasa unaweza ukapima kwa mfano yani kilo 2 na hiyo gramu 50. Lakini kama unaona kuna utata huipati vizuri, fanya kilo 2 na robo. Utakuwa umeweka ziada ya kutosha kabisa, kwa maana huwezi kuwa nje tena hapo. Kwa hivyo utakuwa umeipata kile kiasi ambacho kinatakiwa. Japokuwa kuna baadhi ya mashehe wanataja mpaka kilo 2 na nusu. Mtu akitoa kilo 2 na nusu haina shida, ni kheri kwa sababu ni ziada.
Sawa sawa.
Ziada hapa inakubalika.
Tayib.
Ziada ya hapa sio kama ya kwenye rakaa za swala.
Ziada inakubalika.
Hapa inakubalika inshallah.
Sheikh, tuje hapa sasa. Umesema pishi ambayo ni kilo 2 na gramu 40, lakini ukiongeza umesema haina tatizo.
Naam. Naam.
Tunapima nini ambayo ndo inaruhusiwa kupimwa, ama ni vyakula, ni nini ambayo kinahitajika kupimwa kwenye zakatul fitr?
Naam. Katika zakatul fitri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumetajwa vyakula maalum
So, ndio. Aha.
ambavyo ni vyakula pamoja na matunda. Katika upande wa matunda kulitajwa tende na zabibu. Tukisema zabibu maana yake ni zabibu zile kavu, ndio maana ya neno zabibu katika lugha ya Kiarabu. Ama hizi zabibu tunazoita zabibu hizi ambazo bado zimeiva hizi za majimaji hizi zinaitwa inabun.
Maji maji.
Kwa hiyo tunapotaja kwenye sheria zabib tunakusudia zile kavu ambazo kwa mtu asiyezijua labda pengine hajaiona, ukila wali kwa sehemu nyingine wakipika wale wanaweka zile.
Ndio, ndio.
Kuna vidude vitamu vitamu, zile zabibu zabibu kavu. Zile zilitajwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tende na zabibu katika upande wa matunda.
Sawa sawa.
Na nilimuuliza shekhe wetu mmoja hapa, akaniambia kwamba kwa sababu nilimuuliza kuhusu korosho. Niliulizwa siku moja kwamba korosho vipi nafaa kutoa zakatul fitri?
Ndio.
Ukiangalia korosho inafanana na zabibu, kwa sababu ukiangalia ni tunda, lakini ni tunda ambalo linaekeka akiba. Kwa sababu hivyo ndio vigezo viwili, iwe ni chakula na kinaekeka akiba. Sasa shekhe akaniambia zabibu na tende kwa wenzetu wakati wa Mtume kilikuwa ni chakula,
Sawa sawa. Aha.
sio tu tunda la kawaida. Kilikuwa ni chakula, mtu anaweza akaishi na tunda hilo la tende.
Ndio.
Lakini kwetu sisi sasa hivi mtu hawezi kuishi kwa korosho, labda wakati wa njaa. Sasa na chakula kinachokusudiwa ni chakula kinacholiwa katika hali ya kawaida, sio katika hali ya njaa. Korosho kwetu sisi tunakula kama tunda baada ya chakula, sio chakula halisi. Kwa hiyo korosho hazitolewi zaka. Lakini tende na zabibu wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni chakula, mtu anaweza akaishi kwa zabibu akaishi kwa tende.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Halafu katika vyakula vilivyotajwa pia kukatajwa shair ambayo ni aina fulani ya ngano, na kukatajwa pia bur.
Ndio.
Bur pia ni katika aina hizo, yani kuna hinta ambayo ni ngano, Na shair na bur, zote hizi zimetajwa ni aina za ngano, zinazidiana ule ubora, japokuwa kwa wenzetu kule wanaziona ni vitu tofauti, lakini shairi na ngano haviko mbali.
Ni aina za ngano.
Yaani shairi ndio mara nyingi ndio inatumika katika kutengeneza vinywaji hivi.
Sawa sawa.
Wenzetu kule wanawapa sasa hivi wanapewa mapunda, wanapewa mafarasi ndio wanakula shairi.
Oh, okay.
Sawa.
Sawa sawa.
Lakini sasa kuna mafundisho mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yametaja chakula bila kutaja aina.
Sawa sawa.
Na hadithi hii ndiyo ambayo sisi leo imetupa nafasi ya kuweza kutoa mchele, nini, vyakula ambavyo vya kwetu huku, maharage, mahindi na vinginevyo.
Vyakula vya kwetu maharage ndio.
Kuna watu wanaweza wakashangaa kwamba tunataja maharage na mahindi, choroko. Inakuwaje? Kwa sababu mara nyingi maelezo ya mashehe kitolewe chakula kinacholiwa siku ya Idi.
Ndio.
Haya si maelezo sahihi kwa 100%. Kwa sababu hakuna hilo sharti kwamba lazima chakula kinacholiwa siku ya Idi.
Sio, okay.
Chakula kinacholiwa katika hali ya kawaida sio chakula kinacholiwa wakati wa njaa. Hilo ndio sharti. Kama kuna chakula lakini chakula hiki ni cha wakati wa njaa, hiki sicho kinachotolewa zakatul fitri. Chakula kinacholiwa katika mazingira ya kawaida, kwamba mtu kaamua anakula ugali, ugali si ni mahindi, anakula ugali, kwani ugali unaliwa wakati wa njaa tu? Maharage yanaliwa wakati wa njaa tu? Unamkuta watu matajiri wakubwa wanakula maharage. Kwa ni chakula cha kawaida
Kabisa. Alafu inategemea na sehemu na sehemu.
sehemu na sehemu
Kuna Wakongo wanapenda maharage kupita ndio.
kuliko maadamu hiki ni chakula, sharti la kwanza ni chakula kinaekeka akiba na ni chakula kinacholiwa katika mazingira ya kawaida, sio wakati wa njaa, hicho kinafaa kutolewa zakatul fitri.
Okay, okay.
Lakini watu wamezoea kutoa chakula ambacho kwa kawaida kinaliwa siku ya Idi. Si mazoea mabaya, lakini tatizo ni ile kufunga hapo hapo. Kwa maana mtu leo Tanzania, kulingana na fatwa hizi, anaweza akawa nyumbani kwake ana magunia mawili ya maharage, lakini hana mchele na hana uwezo, hana hela kwenda kununua mchele. Kwa fatwa hii maana yake asitoe maharage, si sahihi.
Okay.
Atoe maharage. Ana mahindi, atoe mahindi, hiyo ni zakatul fitri.
Sawa sawa.
Lakini kama atakuwa na mchele, atakuwa na ngano, ni bora akatoa hivyo. Kwa sababu gani? Ile ighna itapatikana kwa uhakika, ile tu'ma lilmasakini itapatikana kwa sababu hata maskini siku ile hataki kula ugali, anatamani ale na yeye chapati, ale mahamri ale mkate wa kumimina, apige ubwabwa, apikwe na pilau siku hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu akiwa navyo hivi ni bora kutoa hivi ambavyo, lakini tunazungumzia akiwa hivi hana, ana vile vingine, asiache kutoa akasema kwamba mimi sina mchele na maharage na sina uwezo kununua mchele, sitoi zakatul fitr.
Sawa sawa Sheikh.
Hapana, atoe hayo maharage, atoe mahindi, atoe choroko, atoe kunde, mbaazi, vyote hivyo vyakula.
Atatoa hayo maharage. Sawa sawa Sheikh. Tutakuja kwenye masala mengine ya chakula, lakini nikuulize tu Sheikh, nani ambaye anatakaniwa atoe zakatul fitri? Kwa sababu zaka ile nyingine ina ile ya kawaida ile ina watu maalum na ina kiwango maalum. Hapo umetaja tu kwa tunatoa kilo 2 na gramu 40. Sasa je, nani anayepasa kutoa zakatul fitri ama nani anayelazimika kutoa zakatul fitri? Je, ni matajiri pia kama ile zaka nyingine ama ni vipi?
Ndio matajiri, lakini utajiri wenyewe una utajiri, kwa sababu tunaposema utajiri, neno utajiri maana yake ni ghina katika lugha ya Kiarabu au lugha ya kisheria. Ghina maana yake ni kutosheka. Sawa eh?
Okay.
Ukiambiwa kwamba huyu mtu ni ghaniyun, maana yake ametosheka, kwa maana kwamba anaweza kufanya mambo yake bila kuhitaji msaada wa mtu mwingine. Na zaka ndivyo inavyotaka. Zaka zote, zakatul mali na zakatul fitri, inataka mtu ambaye ametosheka. Lakini utoshekaji hapa ni wa aina tofauti. Utoshekaji wa zakatul fitri ni utoshekaji wa ile siku moja ya Idi, masaa 24 ya Idi, mtu anatosheka na anapata ziada baada ya ile tosheka yake, kwa maana kwamba anayo budget ya siku nzima ya Idi na akawa amebakisha, kile kinachobaki ndicho kinachotolewa zakatul fitri.
Okay.
Kwa hiyo mtoaji wa zakatul fitri ni yule mtu ambaye anamiliki bajeti ya siku ya Idi na ziada,
Ni siku ndio ambayo inaangaliwa hapa.
siku ile siku ya Idi yenyewe ile, kwamba siku nzima ile unayo budget.
Okay. Kwa hivyo kwa staili hii manake yoyote aliyefanya shopping ya siku ya Idi ya vyakula, kwa sababu siku ya Idi ni siku ambayo watu wana kama tulivyotaja wanajumuika pamoja na nini, ambaye ameshafanya shopping huyu hawezi kusema mimi sifai kutoa zakatul fitr, kwa sababu huyu
Anaweza akafanya shopping ya kwake afu akawa ameishiwa.
akawa ameishiwa
Huyo hatoi zakatul fitri.
mpaka kibaki.
Kibaki ndio maana ya ziada, maana ya ghina, lazima kuwe na ziada. Si ndio budget yako, budget si ndio wewe umekwenda kufanya shopping, kile ulichokinunua maana yake ndio bajeti yako ya nyumbani kwako, sawa? Kinachobaki
Kwa ile siku.
kwa ile siku ndio utoe zakatul fitri.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, kisha tutarudi kuendelea na mazungumzo yetu pamoja na kuanza kupokea simu zenu. Usikae mbali na runinga yetu.
Mwenye heshima, tabia zake ni njema, alitoka kwa karima. Karibu sana Ramadhan. Muhammad,
Ndugu mtazamaji, je, ungependa kujua jinsi alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakeze? Je, ungependa kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na watoto wake? Je, ungependa kujua jinsi alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wajukuu zake? Je, ungependa kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na wafanyakazi wake? Je, ungependa kujua jinsi alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na majirani zake? Je, ungependa kujua changamoto ambazo alikabiliana nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoa yake? Kwa yote haya na mengineyo, ungana nami yako Shams Elmi katika kipindi cha Fi Baiti Nubuwa kitakachorushwa kila siku katika chaneli yako ya Africa.
Muhammad, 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 Muhammad.
Waswahili wanasema mbiu ya mgambo ikilia ujue kuna jambo. Naam, nasi Africa TV2 tuna jambo letu. Kuanzia Ramadhani mosi tutakuwa na kipindi cha musabaka ambapo kila siku mshindi atajinyakulia pesa taslim 100,000. La kufanya ni rahisi sana. Kila siku kuanzia saa 5 kamili usiku ungana nasi katika studio zetu live, piga simu kisha jibu maswali mawili. Ukifuzu basi unaingia kwenye draw za aina mbili. Draw ya kwanza watakusanywa washindi wote wa siku hiyo, kisha apatikane mmoja atakayeshinda 100,000. Kisha unaposhiriki na kufuzu pia unajipatia nafasi ya kujishindia. Hapa ni surprise, zawadi nono kwa ajili ya Eid. Unajua ni zawadi gani? Usiache kushiriki. Kumbuka maswali ya musabaka yatatoka kwenye kitabu cha tafsiri ya juzuu ya 30 na yatakuwa ni rahisi kama kuvunja biskuti. Hii si ya kukosa. Ramadhan inatuunganisha upya.
Njema alitoka kwa karima. Karibu sana Ramadhan.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Vikao vya Ramadhani, ambapo leo tunaizungumzia zakatul fitri. Kwa hivyo ukiwa una swali lolote ungependa kuuliza, basi unaweza ukatupigia simu baadaye hapo, nambari zetu za simu zitakuwa zinapita hapo kwenye runinga yako. Lakini kwa sasa tunaendelea na mchanganuo wa zakatul fitri. Tumeweza kuona ni kiwango gani cha zakatul fitri na ni aina gani ya vyakula ambavyo vinafaa kuwezeshwa. Simu tutapokea baadaye kidogo, kuna maelezo bado hatujamaliza kuhusiana na zakatul fitri. Kwa hivyo tumeweza kujua kiwango, tumeweza kujua siku ambayo ama wakati ambao unatolewa zakatul fitri, tumeweza kujua pia ni kwa nani ambao anastahiki zakatul fitri. Sheikh Muharram, tuje sasa katika, bado niko katika anayefaa kutoa zakatul fitri. Umesema mtu anayemiliki mlo wa siku moja, bajeti yake ile ziada ataitolea zakatul fitri. Sawa sawa. Sasa je, ni mtu mmoja mmoja peke yake ama ni vipi? Kwa sababu Kule kwa zaka inamtegemea mtu mmoja mmoja, kule kwa zakatul mali. Je, huku nako ni vipi? Yani ni kwa familia inatoa zakatul fitri moja, watu wote, ni kwa vipi Sheikh?
Zakatul fitri pia ni mtu mmoja mmoja.
Tayeb.
Kila mmoja anatakiwa kutoa zakatul fitri. Kila mtu ambaye jua la siku ya mwisho ya Ramadhani limetua akiwa hai, huyo anatakiwa kutoa zakatul fitri. Kwa maana kwamba hata mtoto atakayezaliwa siku ya mwisho ya Ramadhani kabla jua halijatua, huyo anatakiwa kulipiwa zakatul fitri.
Sawa sawa. Na nani?
Na huko sasa kwenye kulipiwa ndio tunakuja.
Tayeb.
Lakini asili ya wajibu ni kwamba kila mmoja anatakiwa kutoa zakatul fitri.
Kila mtu.
Kila mtu. Sasa kuna wale ambao
Kila mtu manake kwanza ataangaliwa yule kinara kuwa nyumbani pale pako salama siku ya Idi. Si umesema huku katika anayefaa kutoa zakatul fitr ni yule ambaye anamiliki.
kila mmoja aliyemiliki ziada anatakiwa kutoa zakatul fitri.
Tayeb.
Kila mtu, kila Muislamu.
Sawa.
Sharti ni hilo kwamba jua la Ramadhani ya mwisho limezama akiwa yuko hai. Sawa eh? Sasa tunakuja sasa, kuna mtu ana familia, kuna watu ambao wako mgongoni kwake hawana uwezo.
Sawa sawa.
Je, hawa, kwa sababu tumesema kila mtu atoe, hawa hawana uwezo wanafanyaje? Ndio mzigo unahama sasa, unakuja kwa kichwa cha nyumba. Kila mtu ambaye ni kiongozi wa nyumba na ana watu ambao hawana uwezo anatakiwa kuwatolea zakatul fitri wote, ndio mpaka hawa ambao wamezaliwa siku hiyo ya mwisho ya Ramadhani.
Okay.
Kama ni baba, maanake mke wake, watoto wake, kama wazazi wake anao hapo nyumbani pia wazazi wake watolee zakatul fitri, na wengine wote ambao wanamtegemea yeye katika maisha yao, wako nyumbani kwake, anawalisha, anawaposha yeye, atabidi awatoe, wajibu kwake kuwatolea zakatul fitri akiwa na uwezo wa kuwatolea wote.
Sasa
Kama hana uwezo wa kuwatolea wote, basi atawatolea hao watakaokuwa na uwezo nao.
sawa sawa Sheikh. Na uwajibu kule utaondoka wa yule ambaye hajatolewa.
Eya, wajibu kwa sababu hana uwezo.
Okay.
Yoyote ambaye hana uwezo, wajibu wake unaondoka, unahamia kwa yule anayemtegemea.
Aha, na anayemtegemea.
Namtegemea akiwa naye hana uwezo, basi la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha,
Okay, sawa sawa. Hiyo ni hiyo. Kinyume chake sasa wako umesema kinara wa nyumba. Sasa mke ana uwezo, anafanya kazi. Ama mama unaishi na mama ama baba, lakini ana uwezo, anajitegemea mwenyewe mathalan. Ana kivyao.
watatoa wenyewe kivyao.
Mke atajitolea kivyake.
Mke anaweza kujitolea, watoto pia kama wana uwezo wanaweza kujitolea.
Tuje kwenye kijukumu, yani kwa mfano mke la mke kwa kuwa anafanya kazi, ana kipato chake na nyumbani kuko sawa.
Jukumu la kwake ndiyo jukumu la mke. Wanasema ni bora kujitolea mwenyewe kwa sababu jukumu la kwake yeye.
Aha.
Yeah.
Okay.
Anaweza kutolewa na mumewe hata kama uwezo anao, lakini kama anao uwezo ni bora alipe yeye mwenyewe. Lakini pia mume au huyu kichwa cha nyumba akitaka kuwalipia watu zakatul fitri anatakiwa awaambie, yani kama wana uwezo basi awaombe ruhusa wakubali.
Okay.
Atakayekubali amtolee, ambaye hatokubali atatoa mwenyewe.
Atatoa mwenyewe. Okay, sawa sawa, nadhani imeeleweka hiyo.
Naam.
Tuje katika swali letu ambalo ni muhimu kabla tujaanza kupokea simu zetu Sheikh.
Naam.
Ni masala ambayo kila siku yanagonga vichwa vya waumini.
Naam.
Tu masala ya kutoa pesa badala ya vyakula, ama kutoa, mwanzo umesema ni vyakula, kwa hivyo hakuna vyakula badala ya pesa. Yaani mtu anatoa pesa kwa sababu anaona ni bora zaidi kuliko kutoa chakula. Kwa wakati huu tulionao, pesa, wanasema pesa ndo kila kitu Sheikh. Kila kitu ndio pesa. Yaani maskini ukimpatia mchele, maskini huyu ukaja ukampa 5,000 ama 2,000, anaweza akathamini zaidi 2,000 yako kuliko mchele. Sivutii upande wa pesa Sheikh, nazungumzia ule uhalisia ulivyo. Kisheria, twende kisheria. Masala ya kutoa pesa inakuwaje Sheikh? Maana sababu kuna watu wengi, kila mtu anaongea na kila mtu kwenye mitandao, kila mtu anaongea na masala ya kutoa pesa mwanzo ikoje kisheria?
Naam, hili ni swali zuri sana Sheikh Abubakari, na ni nafikiri ndio kwenye kiini kwa sasa hivi, kwa wakati wetu tunaoishi nao.
Ndio.
Hapa ndipo panapo Panapozunguka maji.
Ndio kabisa.
Yaani maelezo yote ya zakatul fitri sasa hivi kila mmoja anazungumzia hapo. Wanaoruhusu pesa wanazungumza, wasioruhusu wanazungumza, na kila mmoja anazungumza kwa jazba zake.
Kwa jazba zake, ndio.
Mimi kwa kusema kweli, kawaida yangu kwenye masala kama haya, mimi napenda kukaa katikati, ili mradi tu ile misingi ya kisheria imekaa sawa.
Mm.
Katika sheria kuna masala ambayo ni mujma'un alaihi, alafu kuna masala ambayo ni mukhtalafun fihi. Kuna masala ambayo wanawazuoni wote wamekubaliana, hakuna hata mmoja aliyekwenda tofauti na mwenzake. Haya masala yana uzungumzaji wake. Haya ndio ambayo kusema kweli Waislamu hawatakiwi kufanya utani, kwa sababu ukienda kinyume manake umekwenda umepotoka moja kwa moja.
Mm.
Halafu kuna masala ambayo ni mukhtalafun fihi, wanawazuoni wamekhtalifiana. Masala Abubakari, wanawazuoni wakishakhtalifiana tayari kumeshaingia uhuru wa Waislamu katika hayo masala.
Sawa sawa.
Japokuwa uhuru huu una vigezo vyake, una vidhibiti vyake, lakini uhuru huu unakujaje? Ni masala ambayo sasa hakuna nafasi kwa mtu kuwapigia watu kelele kwamba watu wanamuasi Mwenyezi Mungu katika hayo masala.
Mm.
Maadamu watu wanafuata moja ya misimamo miwili hii, wewe tu ni kuonyesha hoja za mtazamo ambao wewe unaukubali, lakini sio kuwafanya watu wanaofanya mtazamo mwingine maana yake ni makafiri. Kwa sababu ukiangalia mazungumzo ya baadhi ya mashehe wanapelekea kama watu ambao wanafuata mtazamo huu mwingine, maana yake kwamba hawa watu wanampinga mtume moja kwa moja.
Mm.
Mtu anayempinga mtume maana yake nini? Ni kafiri.
Mkufuru. Mm.
Sasa watu wasiingize watu kwenye ukafiri kwa masala ambayo ni mukhtalafu fihi.
Sawa sawa.
Yaani mtu asibebe tu msimamo wa shekhe wake akaona kwa labda kuna shekhe anamkubali, shekhe kaona msimamo ni huu, akaona hiyo ndiyo dini, nyingine sio dini.
Mm.
Hapana, yani si sahihi. Mashekhe lazima waende na kanuni zao walizozisoma katika ilmu.
Mm.
Haijalishi kwamba wewe unaunga mkono hoja ipi. Wewe ni shekhe, wewe unazungumza na watu. Zungumza kwa kanuni zinazokuongoza katika fani yako. Sio uzungumze kishabiki, unazungumza kama mchezaji mpira.
Mm.
Wewe ni shekhe. Umeshaona, yafuatilia masala. Kama hujapata hoja za upande huu wa pili, fuatilia. Wewe ni shekhe, ndio kazi yako.
Sawa sawa.
Sio kuwapigia watu kelele kwamba hata awe nani, hata awe nani. Yani mtu anamuingiza Muislamu mwenzake kuona kwamba ina maana wewe una akili zaidi kuliko mtume. Nani kasema maneno hayo? Haya ni masala. Hizi ni hadithi zimepokelewa. Hadithi zilivyopokelewa tunawafuata kina nani? Sisi tunasema tunawafuata salafi. Hivi katika salafi hakuna ambaye alikuwa na msimamo tofauti na nini katika hii miwili?
Mm.
Katika hao masalafi tunaojua kwamba hawa ndio salafi kwa taarifu ya kisheria kwamba huyu ni salafi. Hakuna masalafi ambao walikuwa wanaona mtazamo huu na wengine wanaona mtazamo huu. Wakiwa masalafi wamekhtalifiana, tuna hukumu inasemaje? Sheria inasemaje? Masahaba wa mtume wakiwa wana mitazamo zaidi ya mmoja, sheria inatutaka vipi sisi tufanye? Haya ndio masala mashaka tunatakiwa kuwaambia watu. Lakini mtu asichukue msimamo mmoja akaona hii ni dini, kinyume chake ni ukafiri.
Mm. Mm.
Hakuna masala haya. Wewe tetea msimamo ambao unaukubali, toa hoja zake, uzungumza na wenzake, lakini lazima uzungumze kwa heshima, uzungumze kielimu, usizungumze kishabiki.
Sawa sawa.
Sasa mimi naona nimezungumza kwa sauti kali, lakini kwa kweli kuna vitu unakutana navyo kwenye mitandao mpaka unasikitika, huyu ni shekhe au ni nani?
Kabisa. Unaona. Mm.
Ikiwa masala unaambiwa Bukhari ana msimamo huu, kuna masahaba, kuna Umar ibn Abdul Aziz katika tabi'in ana msimamo huu. Hivi wewe na Umar bin Abdul Aziz wapi na wapi?
Sawa sawa.
Sasa wewe leo unajaribu kuwaambia watu kwamba anayekubali, kwa sababu nazungumzia, kwa sababu kitu kinachopingwa sana sasa hivi na baadhi ya mashehe ni zaka ya pesa.
Ndio.
Mimi sitaki kusema mimi naelemea huku wala naelemea huku, lakini hawa wanaopinga zakatul fitri kutolewa pesa ndio ambao wanazungumza maneno magumu sana, kuona kwamba watu wanaoruhusu kutoa zakatul fitri pesa maana yake wanamfanya mtume hana akili. Nani kasema maneno haya?
Mm.
Maana yake Abu Hanifa anamfanya mtume hana akili. Wewe maneno unaweza kuyasema vipi? Hivi wewe na Abu Hanifa nani ambaye anamheshimu mtume zaidi?
Sawa sawa.
Wewe na Umar bin Abdul Aziz, wewe na Bukhari. Sasa haya ni masala, wewe zungumza kihoja, kwa sababu hizi Hawa salaf ambao wamekubali kutoa pesa wana dalili zao, na hawa salaf ambao wanasema hakuna kutoa pesa wana dalili zao. Wewe umekinaishwa na hoja za hawa, zungumzia hizi hoja zao, waeleze Waislamu, jamani, msimamo ambao mimi naukubali naona ndio ni sahihi zaidi kuliko mwingine ni huu, na hoja zao ni 1, 2, 3. Toa hoja, sio waweke watu kati ima mtu awe Muislamu awe kafiri.
Mm.
Maana kwamba ima uwe Muislamu utoe zaka ya fitri chakula, au uwe kafiri utoe zakatul fitri fedha. Nani kasema maneno haya?
Mm.
Kwa sababu mafuhumu ya maneno hayo, ya maneno yao ndio hivyo, kwa sababu kusema kwamba wewe ina maana unajua maslahi ya maskini zaidi kuliko Mtume. Mtu atakayedai maneno hayo anakuwaje? Mtu leo aseme mimi nafahamu maslahi ya maskini zaidi kuliko Mtume, mtu huyo anakuwaje?
Ongeza ukafiri.
Mkafiri moja kwa moja. Sasa unaingiza watu kwenye ukafiri.
Mm.
Sasa watu wamuogope Mungu. Masala ya khilafu yazungumzwe kielimu. Kila mmoja azungumze msimamo wake anaokubali. Au wape watu misimamo yote miwili, waache wachague, watajua wenyewe. Kwani atakachochagua mtu wewe utakwenda kuulizwa?
Mm.
Wewe kazi yako ni kubainisha, umebainisha kuna msimamo huu, kuna msimamo huu. Mwache mtu huru.
Sawa sawa.
Sasa nirudi sasa kujibu swali lako.
Sawa sawa Sheikh. Kabisa. Risala imefika kabisa Sheikh. Naam.
Insha Allah. Zakatul fitri kuna makundi mawili ya wanaochuoni. Kundi la kwanza linasema zakatul fitri ni kutoa chakula tu,
Chakula. Mhm.
kwa sababu maelezo yaliyokuja kisheria ambayo yamesihi, ambayo yana nguvu za kihoja za kisheria ni kwamba zakatul fitri ni kutolewa chakula.
Ndio.
Na wana hoja nyingi nyingine ambazo zinaunganika na hapo kwamba hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na pesa.
Ndio.
Kama pesa tunasema kwamba alikuwa haikuenea sana, haitumiki sana, lakini wapo watu walikuwa nazo. Mtume angewapa ruhusa watu
Mm. Sawa sawa.
kwamba anayetaka kutoa pesa atoe, lakini Mtume alizungumzia chakula na masahaba wote wakawa wanatoa chakula,
Ndio.
sawa. Lakini kuna baadhi ya masahaba ambao nao walifahamu kwamba inafaa kutoa pesa,
Mm.
yani kutoa kima, kutoa thamani ya kile chakula kilichotajwa. Na hiyo misimamo ndio ikachukuliwa na hao kina Abu Hanifa, kina Bukhari, kina Umar bin Abdul Aziz na wengineo. Huko msimamo mmoja dhaifu, huo ni dhaifu, watu wote wameuacha, kwamba zakatul fitri ni kutolewa vyakula vile tu alivyovitaja Mtume kwenye hadithi. Hiyo ni msimamo dhaifu kusema kweli, kwa sababu wakati wa Mtume watu wanatoa maziwa makavu. Sasa leo utampelekea mtu maziwa makavu, nani anakula maziwa makavu?
Mm.
Lakini wakati wa Mtume kwa chakula, watu wanakula.
Sawa sawa.
Au kama hivyo mpelekee mtu zabibu leo, atakula mtu atabuia zabibu hapa Tanzania au Kenya, Afrika Mashariki, kuna mtu anakula zabibu alafu anywe na maji aondoke, aseme amekula.
La.
Sasa kuna hadithi ile ambayo imetaja taaman, ambayo hiyo ndio msingi yani madhubuti wa zakatul fitr. Na mimi binafsi mimi naona bora, kilicho bora kama mazingira yako kawaida, kutoa chakula ni bora kuliko kutoa pesa.
Sawa sawa.
Lakini mtu akiamua kuchukua msimamo wa kutoa pesa ana haki, kwa sababu msimamo huu ni wa wanawachuoni.
Mm.
Wanawachuoni wa Kiislamu wanaokubalika Kiislamu, hakuna mushkil.
Sawa sawa.
Atakiamua kufuata mtazamo huu hana shida. Na baadhi ya wanawachuoni wa sasa hivi wamekaa katikati kidogo, wamesema kwa sababu dunia inabadilika kila siku, kuna baadhi ya maeneo kumpelekea mtu chakula ni kitu kama dharau, kitu kama yani ni kitu ambacho hakileti ile maana. Wasema kwa maeneo kama haya ni bora mtu akatoa pesa ili mtu akawa huru.
Mm.
Hizi ni ijtihadat za wanawachuoni, na man ijtahada fa asab falahu ajran wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid.
Ajra. Mm.
Mtu akijitahidi akapatia atapata malipo mara mbili ya kujitahidi na kupatia. Akikosea anapata malipo mara moja, hapati madhambi, anapata malipo mema, anapata thawabu za kujitahidi kwake.
Sawa.
Madam mashekhe hawa wamejitahidi hivyo na masala ni yanafaa kujitahidi, hakuna shida.
Mm.
Sasa watu wasiingizane kwenye ukafiri, ni masala tu ya watu kupeana hoja, kupeana misimamo, kukumbushana, kila mmoja kueleza mtazamo wake, alafu watu wawe huru.
Sawa sawa Sheikh, nadhani mpenzi mtazamaji hilo limeeleweka kabisa, na sasa ni wakati wa kupokea simu zenu. Iwapo kuna swali lolote ambalo lipo ungependa kuliuliza kuhusiana na mchanganuo wa zakatul fitri peke yake, sio kasema mume wangu, ni zakatul fitri leo tunaizungumzia peke yake. Kwa hivyo ukiona swali lolote ambalo linakutatiza mpaka sasa kuhusiana na zakatul fitri, namba zetu za simu zitakuwa zinapita hapo kwenye runinga yako, unaweza ukapiga wakati wote, na wale ambao wanatazama kupitia WhatsApp, kupitia Facebook, unaweza ukaandika kwenye comment section hapo chini, na wale ambao wako nje ya nchi wanaweza kupiga kupitia njia ya WhatsApp moja kwa moja. Tunaye mtazamaji, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum tena.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, naona kidogo sauti iko chini. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Fatma kutoka Dodoma.
Nani?
Fatma.
Fatma kutoka Dodoma.
Unaongea na Fatma Zuberi kutoka Dodoma.
Naam. Sawa Fatma, karibu, swali lako.
Mimi nilikuwa nina swali nauliza hivi, unaweza ukamtolea zakatul fitri mtu ambaye alishafariki?
Zakatul fitri kwa mtu ambaye ashafariki.
Ehe.
Okay, kafariki lini unaulizwa?
Yaani huyo mtu amefariki kama mimi hapa nimefiwa na baba yangu amekufa tangu nipo mdogo.
Tangu uko mdogo. Okay, sawa sawa, utajibiwa. Na swali lingine?
Swali jingine ni hivi. Shehe kasema unaweza ukatoa pesa kama unayo.
Ndio.
Je, hiyo pesa ni kiwango gani?
Okay, sawa sawa.
Kwa leo ni hayo.
Asante sana, karibu sana, utajibiwa maswali yako inshallah.
Aya, insha Allah.
Okay, khair. Naam, ndugu yetu Fatma huyo kutoka Dodoma ametufungulia simu zetu siku ya leo. Tunaendelea kupokea simu zenu mpenzi mtazamaji, na wale ambao watatutazama kupitia njia ya Facebook unaweza ukaandika kwenye Facebook pale, na watu wa WhatsApp wanaweza wakatutumia message, jumbe kupitia njia ya WhatsApp moja kwa moja, tutaweza kuzisoma jumbe hizo. Na mtazamaji mwingine, assalamu alaikum.
Waislamu vipi hali?
Alhamdulillah, tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Musa kutoka Dar es Salaam.
Control simu vizuri. Tunaongea na nani?
Naongea na Musa basi kutoka Dar es Salaam.
Musa kutoka wapi?
Dar es Salaam, Temeke.
Musa kutoka Dar es Salaam. Naam, karibu uwanjani wako Musa.
Nilikuwa nauliza zakatu fitri unaweza kutoa kwa wale ambao unawamiliki au kwani ambao wale ambao unawamiliki wahitaji, au lazima utoe kwa watu ambao ni tofauti?
Kwa watu ambao wanakutegemea wewe.
Yaani kwa mfano mimi naweza nikawa na ndugu yangu ni mhitaji wa zakatu fitri, au yaani ni ndugu yangu anahitaji wa zakatu fitri.
Sawa.
Kwa hiyo nikitoa kule nitakuwa bado sijatoa zakatu fitri, au lazima nitoe kwa mtu ambaye sina nasaba naye?
Huyo au nasaba naye, lakini anakutegemea ama hakutegemei, ndio swali ambalo tunataka tujue.
Yaani swali langu ni kwamba, yaani kwa mfano na ndugu yangu ni mhitaji wa
Ndio, tumekuelewa. Sasa huyo ndugu yako anakutegemea ama hakutegemei? Unaishi naye hapo nyumbani, wewe ndio unamwangalia kila kitu ama ni vipi?
yuko mbali na hapa nyumbani, yaani ana familia yake, huenda naye hana uwezo, ndio nataka kumtoa zakatu fitri.
Okay. Sawa sawa, una swali lingine?
Swali langu ni hilo tu. Yaani, na swali lingine lilikuwa nasemaje,
Ehe.
yaani ukiitoa zakatu fitri kwa mtu wa namna hiyo utakuwa ushatoa zakatu fitri au bado?
Ni lile lile swali lako. Ni lile lile swali lako la kwanza. Ukitoa zakatul fitri kwa mtu wako wa karibu ambaye hana uwezo, utakuwa umehesabia umetoa zakatul fitri. Haya, sawa sawa, utajibiwa swali lako inshallah Musa. Naam, tunaendelea mbele kupokea simu zenu mpenzi mtazamaji. Unaweza ukauliza swali lako sehemu yoyote. Naam, tuna mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Tunatoka wapi akhi? Tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Baba Arif kutoka Zanzibar.
Baba Arif kutoka Zanzibar.
Kutoka Zanzibar.
Naam, karibu.
Swala langu ni hivi, kama huna uwezo wa kutoa zakatul fitri, je, inawezekana kukopa na ukatoa?
Kama huna uwezo unaweza kukopa? Sawa sawa.
Je, na vile vile unao uwezo wa kutoa zakatul fitri ukampa mke wako au ukampa mwanao alimo mle ndani?
Subiri, sijakusikia swali lako la pili linasemaje?
Swala langu la pili nasema hivi,
Ehe.
je, unao uwezo wa kutoa zakatul fitri ukampa mke wako?
Ukampa nani?
Unao uwezo wa kutoa zakatul fitri ukampa mke wako?
Mke wako. Haya, sawa sawa. Okay, shukran sana, utajibiwa inshallah. Naam, tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji, maswali bado yanaendelea. Sasa hivi tutaanza kujibu maswali yetu, kwa hivyo hakikisha kwamba tuna simu nyingine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, vipi hali sheikh?
Alhamdulillah, tunashukuru. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Mnaongea na Bakari kutoka Vingunguti, Dar es Salaam.
Nani?
Swali langu nilikuwa nauliza hivi.
Samani, tunaongea na nani kutoka wapi? Control, simsikii mtazamaji vizuri. Naam.
Nasema naitwa Ayubu, niko Vingunguti.
Ayub kutoka Vingunguti.
Ndio.
Naam, karibu, swali lako.
Swali langu nilikuwa nauliza hivi, mfano mimi nipo hapa Dar es Salaam, naweza kutoa zakatul fitri kwa mtu ambaye yupo labda Kigoma huko?
Kutoa, kupeleka ama kumtolea mtu zakatul fitri ambayo yuko mbali?
Nikampelekea yani huko akiwa nje, yani mfano mimi naishi Dar es Salaam, nikamtolea yupo huko Kigoma au Tabora.
Okay, sawa sawa.
Yaani zaka, yani ile zaka yangu nipeleke huyu nimtumie kama mfano.
Umtumie, yani mstahiki wa zaka umpelekee, ama unataka yeye akatoe zaka?
Yaani mimi nimpe yeye ambaye yupo mbali na mimi yani.
Ah, okay, sawa sawa, imeeleweka.
Asante.
Asante, sawa sawa. Naam, tuna mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mtazamaji kutoka WhatsApp, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Naona tumempoteza. Kumbuka ukiwa unatazama kupitia njia ya Facebook unaweza ukauliza swali lako moja kwa moja pale, na muda ndio huo unayoyoma. Maswali bado yanaendelea kuja. Chochote kinachokutatiza kuhusiana na zakatul fitri, huu ndio muda wake, uifanye ibada yako ukiwa murtah kabisa, ukiwa una raha na unaifahamu. Simu nyingine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi? Tumempoteza mtazamaji huyo. Jaribu tena, utatupata hewani. Kumbuka mpenzi mtazamaji, vikao vya Ramadhani na leo huenda kesho watu wakaswali Eid. Kwa hivyo tunazungumzia zakatul fitri. Lolote ambalo linakutatiza kuhusiana na zakatul fitri, basi huu ndio muda wake. Na tayari tutapokea baadhi ya maswali hapa, tutayajibu muda sio mrefu. Tunapokea simu kadhaa za mwisho ili tuendelee na masala mengine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum tena. Mtazamaji, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Nasr Hamis Nasr kutoka Zanzibar.
Nasor kutoka Zanzibar. Naam, karibu.
Mimi swali langu naulizia kuhusiana na kutoa zakatul fitri mchele. Je, mchele kilo ngapi zinahitajika kwa kila mtu mmoja ukimtolea zakatul fitri?
Zakatul fitri kwa mchele,
Kwa mchele.
kilo ngapi ambazo zinafaa kwa mtu mmoja?
Je, zo pishi tatu ni sasa na kilo ngapi?
Ukufuatilizia kipindi kutoka mwanzo Sheikh Nasor, ha?
Nimekutia kati mada.
Haya basi sawa, zimetajwa, Sheikh atazikumbushia tena insha Allah.
Inshallah. Asante sana, nashukuru sana.
Karibu karibu wakati wote ndugu yangu Nasor. Naam, tunaendelea mbele kupokea simu zenu. Tuna dakika kama 3 hivi kupokea simu zenu. Mtazamaji, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya studio.
Alhamdulillah, tunashukuru. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Anaongea na Isabu Ali Makunde kutoka Mtopepo Zanzibar.
Ishaq.
Isabu Ali Makunde kutoka Mtopepo Zanzibar. Isabu Ali Makunde.
Isabu.
Ndio Isabu Ali Makunde kutoka Zanzibar.
Haya, Isabu kutoka Zanzibar. Naam, karibu, swali lako.
Swali langu, utaratibu wa kutoa zaka fitri, huyu mpewaji ende akaombe au apelekee? Kama apelekee utaratibu upi? Yaani utaratibu wa kumfika hii zaka fitri huyu mhitaji itamfika utaratibu gani uliopangwa kisheria? Yeye mwenyewe afuate wale watu kwamba jamani, hali yangu si nzuri, ili waombe, au wao wana utaratibu gani wa kumtambua? Hilo ni swali langu.
Haya, sawa sawa, okay. Karibu. Naam, tunaendelea mbele kupokea simu zenu. Tuna simu mbili za mwisho. Simu mbili za mwisho. Naam. Mtazamaji kupitia njia ya WhatsApp, assalamu alaikum.
Halo,
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
halo,
Nakusikia vizuri. Assalamu alaikum. Mtazamaji, naona njia ya WhatsApp kidogo kuna mtihani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Nisikilizie kupitia simu yako. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Zidadi kutoka Kahama.
Izibadi.
Unaongea na Zidadi kutoka Kahama.
Izibadi.
Zidadi kutoka Kahama.
Haya, sawa, swali lako akhi.
Bwana, mimi nauliza hivi.
Aha.
Mimi na familia, na miongoni mwa familia naye mtu mmoja
Vipi?
na labda huyo naishi naye labda haswali lakini anafunga,
Ah, mwanafamilia ambaye hafanyi ibada.
afanye ibada akiwa anafunga. Sasa huyo anasihi kutolewa zakatul fitri?
Sawa sawa. Hafanyi ibada. Okay, swali lingine?
Ni hilo tu, ni hilo moja tu sheikh.
Sawa sawa, shukran sana.
Asante sheikh.
Asante. Naam, simu moja ya mwisho, simu moja ya mwisho ili tuanze kujibu maswali. Assalamu alaikum.
halo,
Assalamu alaikum akhi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
halo,
Nakusikia vizuri akhi. Assalamu alaikum.
halo.
Naam, control hanisikii vizuri mtazamaji, lakini mimi namsikia. Mwekeni loudspeaker labda sijui.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Naongea na Solo Mpae kutoka Tuliani.
Sompae.
Na Solo.
Nasoro kutoka wapi?
Tuliani.
Nasoro kutoka Buriani.
Tuliani Morogoro.
Tuliani Morogoro. Haya, sawa sawa, swali lako.
Swali langu nauliza kwa mtu ambaye anafunga na mtu ambaye yuko naye nyumbani anafunga na amefikisha umri wa miaka 18, mwenyewe ana uwezo kutoa na mwenyewe ana uwezo kupata kutoa zakatul fitri. Je, kuna lazima wa kumtolea?
Mtu ana miaka 18 na ana uwezo wa kujitafutia, lazima unawajibika kumtolea zakatul fitri. Haya, sawa sawa, una swali lingine?
Swali langu ni hilo tu.
Haya, sawa sawa, subiri tutakujibu inshallah.
Aisha.
Naam. Wa WhatsApp wa mwisho, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Maalim bin Aidi, napiga simu kutoka Belgium.
Maalim kutoka Belgium.
Naam.
Naam akhi, karibu.
Shukrani. Mimi nilikuwa naulizia hii zakatul fitri.
uko na ndugu zako kama watu 15, nafahamu na wewe una familia, una labda una mke na watoto watano. Sasa inakuwa na wale ndugu zako unaweza ukawatolea zakatul fitri au unaweza ukatoa wewe tu pamoja na watoto wako tu.
Okay, sawa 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 sawa. Nimekuelewa.
Shukran ya akhi.
Okay, afwan. Naam. Naam, simu nyingine? Naam. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Halo.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Muhammad bin Hassan Salim Kilima kutoka Mtwara.
Kutoka Mtwara. Naam, fadhal, uwanjani wako.
Swali langu ni kwamba mimi nina familia,
Ndio.
ndugu, mama na ndugu wengine ambao nawasaidia saidia, wenyewe hawana uwezo wa kujitolea zakatul fitr,
Ndio. Ndio.
na mimi nina uwezo wa kuwatolea.
Ndio.
Kwa hiyo je, maana wenyewe nahitaji kwamba ni wahitaji wa hiyo zaka, je, ninaweza kuwatolea na kwa kuwapatia wao wenyewe au wao itakuwa haiwafai?
Na wewe ndio unayewasaidia.
Miongoni mwao mimi nawasaidia na wengine wanajisaidia, lakini uwezo huu hapa ni padogo.
Aha. Sawa sawa, tutakujibu inshallah.
Wako tofauti na mimi. Nikasema hii zaka yangu, wako mbali kidogo na mimi, lakini nikasema hii zaka yangu ya fitri nawatolea wao, lakini nawapelekea wao wenyewe huko waliko.
Haya, sawa sawa, basi tutakujibu sasa hivi inshallah.
Inshallah.
Sawa sawa, shukran sana. Sheikh, maswali ndo haya ambayo tunayo na muda bado kidogo kama dakika 10 tumalize. Tunaanza na simu ya kwanza kutoka Dodoma. Fatma kutoka Dodoma anasema asalamu alaykum, zakatul fitri kwa mtu ambaye amefariki. Anasema ana babake amefariki tangu mdogo tu, amefariki kitambo sana. Je, naye anaweza akamtolea zakatul fitri kama sadaka?
Hamna zakatul fitri. Kama unataka kumtolea sadaka aweza kumtolea tu, lakini sio zakatul fitri.
Sio zakatul fitri.
Sio zakatul fitri.
Na kuna hukumu yote kwa mtu ambaye amefariki juzi juzi, kwa mathalan
Aliyefariki kabla jua halijatua, huyu hana zakatul fitri. Jua halijatua la siku ya mwisho ya Ramadhani, huyu hana zakatul fitri.
kwa mtu akifariki magharibi ya
Alifariki baada ya magharib, yani baada ya jua kuzama, akifariki huyu anatolewa zakatul fitri kama kawaida.
Okay, sawa sawa. Huyu Fatma akauliza, tumetaja pesa kuwa kuna wanachuoni wamejuzisha masala ya pesa, lakini umetaja huku kwenye pishi, umetaja pishi ni kilo 2 na gramu 40, ukaielezea vizuri kwa unaweza kuongeza, sio shida. Pesa ukutaja Sheikh, pesa ni ngapi?
Pesa ni kiwango kile cha kile kiasi. Si tumesema chakula ni kilo 2.5, kilo 2.25. Basi pesa yake ile thamani yake, mchele unauzwaje leo? Kama mchele leo unauzwa 1200 Tanzania kwa mfano, au 1100, maana yake unapiga hesabu kilo 2.25 ni sawa na shilingi ngapi? Sasa hizo shilingi ngapi ndio uzipige sasa kwa idadi ya watu ambao unatakiwa kuwatolea zakatul fitr. Wewe mwenyewe pamoja na wale unaowatolea.
Sawa sawa.
Kila mmoja umtolee thamani hiyo.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Musa kutoka Dar es Salaam anasema zakatul fitri kwa mtu wako wa karibu ambaye hana uwezo, unaweza ukampatia zakatul fitri
Unaweza ukampatia akiwa si mtoto wako wala si mzazi wako.
ikiwa si mtoto wako wala si mzazi wako.
Wala si mzazi wako.
Okay, sawa sawa. Baba Arif anasema kama huna uwezo lakini una uwezo wa kukopa, unaweza ukakopa ukatoa zakatul fitri
Hulazimishwi. Ukiamua ni juu yako, umejilazimisha mwenyewe, lakini sheria inakwambia ukiwa na ziada
kwa ile siku.
kwa ile siku. Sasa ukijiona kwamba ziada leo sina, lakini na uhakika baada ya siku mitatu nitapata pesa, ukaamua kukopa utekeleze, hiyo itakuwa ni ile wasari'u ila maghfirati min rabbikum.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Baba Arif pia anauliza kumpa mke wako zakatul fitri inaruhusiwa?
Hairuhusiwi, wewe unatakiwa kumtolea mke wako zaka. Mtu anayekutegemea humtolee, humpi zaka. Ndio maana tukasema asiwe baba, asiwe mtoto, kwa sababu mke ni wajibu juu yako kumtosheleza.
Baba yako na mama yako ni wajibu kuwasimamia kama hawana uwezo. Watoto wako ni wajibu kuwasimamia kama hawana uwezo. Wajukuu zako, watoto wa kiume, ni wajibu kuwasimamia kama hawana uwezo. Wote hawa huwapi zaka kama hawana uwezo.
Okay.
Hawa kama una uwezo basi wewe unatakiwa uwatosheleze.
Okay, lakini si ati unatoa zaka yako unawapatia.
Sio unatoa zaka.
Sawa sawa. Kutoa zakatul fitri, Ayub kutoka Dar es Salaam anasema kutoa zakatul fitri kwa mtu ambaye yuko mbali, yeye yuko Dar es Salaam anampelekea zakatul fitri mtu yuko Mwanza huko ama yuko wapi. Je, vipi, inawezekana ama lazima atafute hapa hapa?
Ni bora kuwapa watu ambao wako karibu yako. Kuipeleka zaka nje ya sehemu uliopo wakati hapo kuna watu wanahitaji si bora. Bali kuna wengine ambao wanazuia kabisa kwamba huruhusiwi kuihamisha zaka mpaka pale unapoitoa zaka wawe hakuna watu wanaostahiki. Naam.
Sawa sawa. Nasor alipata kipindi katikati, anataka kujua zakatul fitri kwa mchele ni kiwango gani?
Kilo 2.25.
Kilo 2.25 ndugu yetu. Sawa, nani anaitwa Hisabu kutoka Zanzibar naye anasema hawa wapewaji kuna utaratibu gani? Ni lazima aombe ndo apewe ama kuna utaratibu gani yani katika kumtafuta mtu wa kumpatia zakatul fitri?
Utaratibu uko wa aina mbili nafikiri. Utaratibu wa kwanza ni kuwepo kamati inayokusanya zaka na kuigawanya. Kukiwa sehemu unayoishi kuna kamati ambayo imekubalika na Waislamu wa eneo husika, au kama ni nchi ambayo kuna wizara, yani serikali inasimamia yenyewe, basi unatakiwa uipeleke moja kwa moja kwenye hiyo kamati. Lakini kama itakuwa ni sehemu kama nchi zetu hizi, baadhi ya nchi za Afrika Mashariki ambazo hazina hizi kamati, basi wewe mwenyewe utajitahidi kutafuta maskini unayemjua na kumpelekea.
Ukimpata anayeomba.
Ukimpata anayeomba sawa, lakini wakati mwingine kuna watu wanaomba si maskini. Kuna watu wanaomba si maskini, ni tabia tu.
Sawa sawa.
Sasa ni vizuri ukajiridhisha kwamba unayempa ni mtu kweli hana uwezo. Na kwa kwetu jamani, watu wa sokoni mbona wapo wengi, wala huna haja ya kuhangaika sana. Watu tuko majirani, tunajuana.
Sawa sawa Sheikh. Izbadi kutoka Kahama anasema mwanafamilia ambaye hafanyi ibada, una mtoto una nani ambaye yuko naye pale lakini hafanyi ibada, haswali mathalan, amefunga lakini haswali, kuna ibada hazitimizi vizuri. Je, huyu naye utalazimika kumtolea zakatul fitri?
Lazima umtolee zaka. Maadamu huyu yuko anakutegemea, basi inabidi umtolee zaka. Kama umemwacha anakutegemea, uko naye hapo haswali, afu uko naye, wajibu umtolee zaka. Sasa kama hutaki kumtolea zaka, mfukuze mapema. Kama huswali nyumbani kwangu sikae. Lakini anakaa, anakula futari, analala chumbani kwako, halipi kodi, hanini, alafu kwenye zaka ndio utakao ukimbie? Hapana, zaka utamtolea hata kama haswali.
Sawa sawa. Nasor kutoka Morogoro anasema mtu ana miaka 18 na ana uwezo, je, utalazimika wewe kama baba kumtolea zaka na yeye
Ana uwezo wa kifedha,
ana uwezo wa kutoa zakatul fitri? Ndio.
anajitolea mwenyewe. Kama baba mwenyewe utapenda tu kuwatolea wanao, kutafuta fadhila zaidi, unaweza ukawatolea baada ya kuwaambia, lakini yeye mwenyewe anatakiwa kutoa kama ana uwezo, kama tulivyosema mwanzoni kwenye kipindi.
Sawa sawa. Maalim kutoka Belgium anasema yeye ana familia kubwa, ana ndugu kama 13 ama 15, lakini pia pale nyumbani ana watoto takriban 5 ama 6. Je, anaweza akawatolea wote wale pamoja, yeye akawatolea zakatul fitri?
Kama ziada ipo ya kuwatolea wote, anawatolea wote.
Aombe ruhusa, lakini kama ulivyosema pale kwa mtu ambaye ana uwezo.
Kwa mtu ambaye ana uwezo amwache atoe mwenyewe au amuombe, amueleze kwamba mimi nakutolea zakatul fitri. Kuna shekhe mmoja msikia amezungumza maneno mazuri sana kwamba unapotaka kuwatolea watu kitu, hasa kitu kama ibada, kama hii ibada ya zakatul fitri, unatakiwa uambie, kwa sababu hii ibada inahitaji nia. Umwambie ni mtu atie nia, sio unamtolea tu mtu, unamtolea mchele tu kwa ajue. Wale wadogo basi ndio utawatilia wewe nia, lakini watu wazima waambie.
Sawa sawa. Okay. Wa mwisho kabisa Muhammad kutoka Mtwara anasema yeye ana familia ambao anawasaidia saidia.
Naam.
Anasema hawana uwezo kabisa. Je, anaweza akatoa mali akawapatia zakatul fitri?
Na wao yani wale wanafamilia ni wahitaji, wanahitaji hii zakatul fitri na wako mbali naye, yani anawatumia tumia tu baadhi hela, anawasaidia saidia,
Sio kwa maana kwamba maisha yao yanamtegemea yeye, ni katika mlango tu wa kuwasaidia, anawasaidia, anaweza kuwapa zakatul fitr.
ndio kuwasaidia, ndio anaweza akawapa zakatul fitri bila tatizo.
Yeah, anaweza kuwapa.
Naam, mpenzi mtazamaji, maswali yenu nadhani tumeweza kuwajibu na natumai mmeweza kuielewa zakatul fitri, na vile vile bado milango iko wazi ya maswali. Ikiwa bado utakuwa na swali lolote, kuna uliza ujibiwe baadaye saa 4 kamili usiku, unaweza ukauliza swali lolote kuhusiana na hilo. Na tunamshukuru sana Sheikh wetu, pengine tumpatie nafasi tu atoe nasaha zake kuhusiana na tukio hili la zakatul fitri, kisha tutafunga kipindi chetu. Sheikh, tupatie nasaha kidogo.
Naam, mimi nafikiri kwanza kabisa niwapongeze Waislamu wote duniani kwa juhudi hii iliyofanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka kufikia hapa, lakini tunapaswa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii. Jambo la pili, tuzidishe sana istighfari, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwani sisi ni wanadamu, makosa hayakosekani. Ndani ya Ramadhani kitu tunafanya makosa, lakini pia ikhtilafu tuzipunguze,
Sawa sawa. Sawa sawa.
ikhtilafu tusizikuze mpaka zikaleta fitna katika jamii ya Kiislamu. Kama tulivyosema mwanzoni, jambo la ikhtilafu lizungumzwe vile vile kiikhtilafu, kielimu tu, kama kweli jambo lina ikhtilafu. Kama halina ikhtilafu tulizungumze wazi kwamba jamaa, hili jambo halina ikhtilafu, watu wameingiza tu. Lakini kama jambo kweli wanaochuoni wamekhtalifiana, tulizungumze kielimu kwamba watu wamekhtalifiana, kuna msimamo huu, kuna msimamo huu, watu wapeane hoja, watu waendelee. Yaani ukishamaliza kuzungumza, watu waachwe huru, kila mmoja atekeleze vile anavyoona kwamba atamridhisha Mola wake.
Sawa sawa.
Tusigombane. Waislamu kuna vitu havina sababu ya sisi kutugombanisha.
Okay.
Kwa hiyo isiwe kila inapokuja ibada sisi watu wa kugombana. Ikija Ramadhani tunagombana mwezi wa kimataifa, mwezi wa kitaifa. Ikija Arafa ugomvi, ikija Zakatul Fitr na pia ugomvi. Sisi mbona hao wenzetu huko nyuma hawakugombana? Kwani ikhtilafu imeanza leo? Abu Hanifa tumeishi naye sisi, mbona hakugombana na wenzake?
No.
Tena Imam Shafi amekwenda kusoma kwa wanafunzi wa Abu Hanifa, na Imam Shafi amekhtalifiana Abu Hanifa katika hili. Kwa nini asiache hata kwenda kusoma kule?
Sawa sawa.
Kwa hiyo masala haya ni masala ya kielimu, yazungumzwe kielimu, watu waende mbele, sio watu wagombane. Kila kitu tunagombana, kila kitu tunagombana.
Subhanallah. Sawa sawa, mpenzi mtazamaji, nadhani ujumbe umefika kabisa. Nakumbushia tu ya kwamba tumefika mwishoni mwishoni mwa Ramadhani. Kwa hivyo kwenye social media zetu, kwenye WhatsApp, kwenye YouTube, kwenye Facebook, tuna fomu za tathmini ambazo tunaomba kujua, kwa sababu bila rai zenu sisi hatuwezi kujua tumefanya vipi katika kipindi hiki cha Ramadhani. Kwa hivyo utakapoipata fomu hii, ni fomu ambayo itakuchukua dakika moja ama mbili kuijaza. Kwa hivyo tunakuomba, tunahitaji sana kujua TV yetu ipendwa ilikuwa vipi Ramadhani. Je, umeridhika katika vipindi vyetu? Nini cha kuboresha? Yote haya ni kwa sababu ya wewe mpenzi mtazamaji upate kufahamu na tupate kukupatia kitu unachokihitaji.
Kasoro.
Kwa hivyo fomu hii ikikufikia insha Allah, na tutakuwa na kipindi maalum kuhusiana na fomu hii. Ikikufikia tunakuomba uisambaze na wewe mwenyewe pia uijaze. Itapatikana kwenye Facebook, na wale ambao tunao kwenye WhatsApp tutawatumia kwenye magrupu yetu ya WhatsApp pia tutawatumia insha Allah. Nikutakie iftari njema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yenye heshima, tabia zake ni njema, alitoka kwa karima.